Simba tuko vizuri. Maanake kesho tunampigia mtu. Sasa kile kimoja kimoja mashabiki wenzangu wakisahau tunapiga hizi tatu.
Tatu kwa
Uloya lazima akalie kesho. Kesho Chama striker wa mpira tunamweka sanamu lake pale posta pale.
Mm.
Wakipita Chama yule.
lazima waogope.
Yani tuko vizuri yani wana Simba. Unaambiaje mzee wangu?
Simba iko vizuri kupita kiasi. Ni upepo tu huu mnauona, ni upepo kama vile mawimbi.
Mhm.
Kuna kipindi mawimbi yanapanda, kuna kipindi mawimbi yanashuka. Lakini kesho mtashuhudia, ninyi wenyewe mtakubali.
Mhm.
Unajua kitu kizuri huwa hakijiuzi, yaani kujitembeza tembeza ovyo, mtaona tu mapigo yake. Sisi tunao uhakika, unanielewa? Sio kama wale wenzetu wanakaa sehemu ambapo kuna mbu mbu, mimi sipajui yani wenyewe wakinyoka nyoka, maeneo yao hayapekwi, watu wanaweza wakajificha hata wezi pale.
Wakinyoka nyoka naitwa wale. Jezi zao zilikuwa vinyoka nyoka vile.
Eh?
Maeneo wanayokaa wenzetu hata sitaki kuwataja, maana kuwataja itakuwa balaa baruai. Sisi kesho tunataka tuonyeshe utaratibu kwamba Simba ni klabu ya namna gani.
Ah!
Ile ni Sunderland bwana, muda mrefu. Ile mashine kubwa inakoboa na kusaga
Na ndio maana magari yako yote umepaka rangi nyekundu.
yote, mpaka bajaji inaende, mpaka bajaji unakuja nayo iko hapo serikali ya mtaa, utaikuta na rangi nyekundu.
Eh? Mm.
Sisi hatutaki masiara.
Na unaitwa shabiki nani?
Mimi jina langu la kawaida tu, mzee wa kawaida tu, mimi ndio tushauri bwana.
Mhm. Unaitwa Shauri.
Mimi naipenda Simba toka huko nilikokuwepo, toka wakati nafanya kazi.
Mm.
Mimi nilikuwa dereva wa Jimmy David Ngonya aliyokuwa katibu mkuu wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuiacha Simba hata siku moja, abadan. Simba mbele, watu waliobaki wengine watajua wenyewe.
Kesho anakufa mtu.
Kesho wewe utashuhudia pambano. Unajua kuna watu wengine watapata malaria hapa. Ghafla bin vu mtu anabebwa na machela. Wallahi nakwambia kesho mtaona pambano sio la kawaida.
Oyo! Oyo!
Kesho mtashuhudia pambano sio la kawaida. Siku zote hii watu wanafanya masiara masiara tu, lakini kesho ni mambo sio ya kawaida.
Angalia ofisi yako wenyewe
Watani wa jadi wanakwendaga mahali popote, na Simba na Yanga ni watu marafiki tu.
Mhm. Na ndio maana
Usione, ndio maana unaona tunakata kwenye ofisi zao, ni kata katika kupita tu na kuelezana na kupata uhakika, kwa sababu bila hizi timu mbili Simba na Yanga hakuna mpira.
mhm. Mm.
Mpira uko Yanga, mpira uko Simba. Kwa hiyo sisi tukija hapa ofisi ya Yanga tunakuja kwa watani zetu, na wao wakienda kwenye ofisi ya Simba watakuja kwenye kwa watani
Mm.
Batani zetu.
zao. Kwa hiyo tunazungumza ni mambo ya kawaida katika kunogesha mpira.
Ehe.
Lazima mpira unogeshwe.
Hasira ziwekwe kando.
Hasira zinawekwa kando. Akishinda yoyote katika sisi basi ni furaha kwa nchi.
Mm.
Unaona bwana, si furaha kwa mtu mmoja, ni furaha kwa nchi hiyo nzima, kwamba fulani ameshinda, ametokea wapi? Tanzania.
Mm.
Hiyo pia inaleta raha.